Kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Ni neno la Bwana. Akaniambia niwaambie nyi venye viko muko napenda maunabii sana. Banabii venye viko ni banabii wa uongo. Aiko kila nabii mwenye iko natoa maunabii njo mwenye Mungu anajua. Wewe mwenye uko unahangaika sana kumakanisa, machumba za maombi, unaona wezi rizika na kanisa yako yenye uko aingilia mo. Omwene na ingia ingia kumakanisa sana. Ole wako wakikupatia maufunuo sha inakia kuvunja moyo, nasema Mungu hatendake, Mungu hakwake, Mungu ni wa uongo. Anakuambia attention na manabii za uongo. Usisemake aseme ile neema yako ya wokovu ulipoteza juu ya unabii. Bami njo biko nafanya krize na wapiga njale na wapiga, wanaingia pale kwa barabara wanaanza kufanya miujiza. Na kuko beniko naona hata biko nauzisha majiwa sema majiwa wa miujiza milfa milfa mkadutu na mnaenda na wakimbilia. Muko naacha manabii wa kweli kwa makanisa zenu, mnaenda nafuata manabii wa uongo. Ole wako. Au tasema haukujuaka. Attention na manabii za uongo. Watakuja kwa jina la Yesu Kristo na watafanya miujiza mingi, lakini jihadharini nao, si manabii ambao Mungu anajua. Kuko watu wenye biko nafanya miujiza na nguvu za kishetani, wanasema seme ni nguvu za Mungu. Wanakutabiria, washajua maisha yako, so nasikia vile unasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa wenye biko najua juu ya nguvu za kishetani, wanajua maisha yako, kisha nenda na waaminia kama kanisa yako wakiamo, wache kwenda na laguza makanisa, wache kwenda na tembea tembea kwa makanisa. Chungia Mungu wako pale kwenye unashirikiaka kila dimanche na kila siku. Hapana, leo tuko na kuona mwe chumba maombi, kesho pale. Na ukikuwa unaona wale wako kwa mabarabara, kwanza usikuwa hata na wasimu, usikuwe na wasimama hapo. Ananiambia niwaambie juu ya ile vitu mbili, kama yu mlangoni kumlipa kila mtu kadiri na matendo. Kwanza najua anjo unatembea na Mungu wako, na kama unatembea vizuri na Mungu wako, uidouble sasa ile yenye unatembea na Mungu wako, uikatriple, uzidishe ile nani yako, ile Ukristo yako uidouble. Anasema anakuja kumlipa kila mtu kwa ajili na matendo yako. Ndio najua atakulipa nini. Na usichekake juu kwa mwimbaji, usifurahiake juu unajiita uko nabii wa Mungu, usichekake, lakini cheka juu ya neema yenye uko nayo ya wokovu. Juu tunaweza imba, tunaweza fanya, lakini mwisho wanakwambia ondoka sikujui. Ole wako akikia kwambia ondoka sikujui. Hata sio na manabii wananiambia niwaambie juu ya unabii na ile kujiweka tayari, maana haujui sana wakati Mungu atakuja. Usikuwe ulikuwa Mkristo kisha mwisho useme ondoka sikujui. Tujiweke tayari na ufanye soldi ya maisha yako. Naona muda unaendelea. Nile ni vitabu viwili, kama kuko wenye wakusikia hayo wanaweza iandika. Mathayo sura 24 mstari wa 24, tena Ufunuo 22 mstari wa 10 mpaka 6. Ile ni hii ndio unabii yenye waliniambia, Ufunuo walinipatia niwaletee, na kaniambia kila kwenda kwa napita nilikuwa natembeana na hizi somo mbili za kwenda naamsha watu wa kusikia ananisikia, na mwenyewe hata sikia basi Mungu amjalie neema, amfungue masikio asikie Mungu anataka nini, na hizi siku zetu tunaishi ni siku gani. Ama chacha baki kwenu na kwangu.